Wakati mwafaka wa TFF TV na mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Karibu. Naam, basi kwenye TFF TV leo tunajikita pale jijini Tanga ambako kulikuwa kuna uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likipata viongozi wapya kwa maana ya kuanzia rais wa TFF, lakini pia kwenye nafasi nyinginezo makamu wa kwanza wa rais pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji, huku pia kukiwa na uteuzi wa kamati ya utendaji wale ambao wanateuliwa na rais, lakini pia katika kamati mbali mbali. Kama unavyojionea, hizo ni shughuli zikiwa zinaendelea katika uchaguzi huo wa TFF kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika kwenye hoteli ya Tanga Beach, na kikubwa ni kwa Rais Wallace Karia kuweza kurejea tena madarakani kwa miaka mingine minne, ama tunasema minne tena kwa Wallace Karia, na ilichukua wajumbe wa mkutano mkuu takribani wote kuweza kusema ndio kuidhinishwa kwa Rais Wallace Karia kuweza kurejea tena madarakani. Hebu tujionee jinsi ambavyo ilivyokuwa, ambako mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wakili Kiomoni Kibamba alipouliza ni wangapi wanasema ndio kwa Rais Wallace Karia.
Kwa kuwa kanuni ya 15 imetoa mamlaka kwa kamati kutoa tafsiri na maelekezo mbalimbali kuhusiana na uchaguzi, leo tutamratify mgombea pekee wa urais kwa namna ya ndio na hapana. Nitawauliza wajumbe wa mkutano mkuu kwa kikao kilichofanyika leo tarehe 7 mwezi wa 8 2021, mnamthibitisha ndugu Wallace Karia kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania? Kwa kuwa uchaguzi huu ni wa demokrasia na kauli mbiu ya FIFA ni fair play, na wauliza wanaosema hapana, hebu wasimame. Ndugu Karia kapita ndio rais mteule wa TFF.
Naam, ni fijo hizo nderemo, wajumbe wakiwa wamekamilisha jambo kuu na la msingi kabisa hilo la kumpongeza baada ya kumuidhinisha kwa kishindo Wallace Karia kuendelea kuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kipindi cha miaka minne mingine.
Mnaruhusiwa kusimama, hata kushangilia kidogo, mnaruhusiwa kusimama.
Itakumbukwa aliingia madarakani kwa mara ya kwanza katika uchaguzi ambao ulifanyika kule kwa maana ya nafasi hii ya urais ilifanyika kule St.
Kwa makofi hayo,
Gaspar Dodoma mwaka 2017.
jumla wapiga kura wako 80 na ndugu Karia amepata kura zote 80, sio kura za ndio, by mtindo wa kumthibitisha ratification kwa asilimia 100. Hongera sana rais mteule.
Na basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Unaona kwamba ukumbi mzima umesema ndio, na pale ambako mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wakili Kiomoni Kibamba alipouliza ni nani ambaye anasema hapana asimame, hakuna ambaye amesimama. Maana yake ni kwamba ameidhinishwa kwa kishindo na mkutano mkuu wa TFF. Lakini baada ya hapo sasa wajumbe wa kamati ya utendaji wakapigiwa kura ya nani ambaye anaweza kuchukua kanda ipi. Hebu turejee tuone namna gani ambavyo mambo yalikuwa kwa wajumbe wa kamati ya utendaji.
Zone number 1.
There were three candidates, namely Lameck Nyambaya, who scored 40 votes, Athumani Kambi, 6 votes, and Hosea Lugano, 35 votes. Therefore, in zone number 1, the winner is Lameck Nyambaya. Zone number 2, there were two candidates, namely Halidi Abdallah Muhammad ambaye amepata kura 55, scored 55 votes, and Zakayo Eliwangu Mjema, who scored 26 votes. Kwa mamlaka niliyopewa chini ya kanuni 15, kwa niaba ya kamati tunamtangaza ndugu Halidi Abdallah Muhammad kuwa mjumbe wa kamati tendaji kupitia kundi namba zoni namba 2.
Kijana amerudi madarakani.
Kijana mwenzetu amerejea madarakani na anawashukuru pia wajumbe. Ushindi wa kishindo huo, kura 55 kati ya 26 za Zakayo Mjema.
So Abdallah Muhammad is the Abdallah Khalid Abdallah Muhammad is the winner for the post of member of Executive Committee for the zone number 2. Zone number 3, there were 3 candidates, namely Abu Sufiani Silia, who got 27 votes, James Muhagama, who got 46 votes, and Mohamed Mashango, who got 8 votes. Therefore, on behalf of the committee, we declare James Muhagama to be the winner and member of AXCOM representing zone number 3.
Naam, wana Ruvuma naamini huko ni shangwe, lakini pia nyanda za juu kusini bila shaka watakuwa nafahamu huyu sasa ndiye mwakilishi wao.
We come to zone number 4. Mohamed Aden got 52 votes. Usori Kosuri got 20 votes. And Hamisi Juma Kitila got 8 votes. On behalf of the committee, I declare Mohamed Aden to be the member of Executive Committee. One spoiled vote. Zone number 5, there were 3 candidates. Vedasto Silofano got 35 votes. Salum Umande Chama got 32 votes. Salum Ali Kulunge got 14 votes. No spoiled votes. I therefore, on behalf of the committee, declare Vedastus Lufano. Salum Ali Kulunge got 14 votes. Vedastus Lufano got 35. 35. Salum Umande Chama, 32. Salum Ali Kulunge, 14. Total 81. Therefore, Vedastus is the winner for the zone number 5. The last zone number 6 is Kenneth Pesambili, who got 11 votes. Isa Mrisho Bukuku got 58 votes. Blas A. Kiondo got 11 votes. One was spoiled vote. On behalf of the committee, I declare Isa Mrisho Bukuku to be member of the executive committee for the zone number 6.
Hivyo ndivyo kura zilivyokuwa kwa wajumbe wa kamati ya utendaji, na ikumbukwe kwamba Rais Wallace Karia kwa mujibu wa katiba anayo nafasi ya kuweza kuteua wajumbe wengine wanne wa kamati ya utendaji, na ndilo zoezi ambalo lilifuata ya kuweza kuteua, kupendekeza majina hayo ya wajumbe wanne wa kamati ya utendaji wakiungana na wale sita kutimia jumla 10. Na ikumbukwe kwamba miongoni mwao ndipo ambako makamu wa kwanza wa rais anatoka katika wajumbe hao wa kamati ya utendaji.
I received this envelope sealed. I now open your behalf.
Anasema amepokea ikiwa imefungwa hiyo, na analazimika kutumia lugha ya Kiingereza hapa kwa ajili ya waangalizi hawa wa uchaguzi kutoka nje ambao ni wa CAF pamoja na FIFA, na ndio maana unaona anachanganya lugha. Alipokea bahasha hiyo ikiwa imefungwa na anatufungulia hapa, anasoma kuona hayo majina manne. Yeye ndiye atatuambia ni wakina nani hao.
Jamani, it is handwritten. It is hand. Maana yake hii kitu president alikaa peke yake tu akajifungia, akanimezekana hata hakuna mtu anayejua, anajua ina Mungu wake. Majina ambayo yamependekezwa ni the names that has been proposed by the president for the four posts of the member of executive committee as per Article 30 of the TFF Constitution as follows. Athumani Nyamlani, Dar es Salaam. Ahmedi Mgoi, Kigoma. Saidi Sudi, Tanga. And according to the section 37 of the Constitution, one must be a woman. And this woman is Hawa Mniga, Dar es Salaam. Will you please stand up if you are here? That's Hawa and Nyamlani.
Huyo ndiye mwanamama Hawa Mniga ambaye alikuwa miongoni mwa waliochukua fomu.
Njoni mbele.
Sijui unanielewa, fomu za kutaka kuwania urais huu wa TFF.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Athumani Jumanne Nyamlani anaingia miongoni mwa majina hayo manne kamati ya utendaji kutokea Dar es Salaam.
Kwa makofi hayo mmeshawathibitisha, si ndio?
Hao ndio wajumbe wanne wa kuteuliwa na rais, na Miongoni mwa wajumbe wa kamati ya utendaji 10, maana yake ni kwamba miongoni mwao ndipo linatakiwa kutoka jina la makamu wa kwanza wa rais, ambako Rais Wallace Karia akapendekeza Athumani Nyamlani kuwa makamu wa kwanza wa rais TFF, ambaye pia aliidhinishwa kwa kishindo na wajumbe wa mkutano mkuu.
Naye kwa karibu zaidi.
Wajumbe, katika haya majina manne, Mr. President, kwa katika watu 10 wale, maana hao wanne na wale sana kwa ngapi? Kwenye wale 10, Mr. President has proposed Mr. Athumani Nyamlani to be the first vice president. Kwa makofi hayo mkutano mkuu umemthibitisha, si ndio?
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa makamu wa kwanza wa rais Athumani Nyamlani akirejea tena katika nafasi hiyo. Na baada ya hapo sasa, baada ya mambo mengine yote, ndipo Rais Wallace Karia akazungumza kwa mara ya kwanza baada ya kurejea tena madarakani.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa leo hapa kwenye tukio letu hili la kihistoria. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa imani mliotupa kwenu sisi ya kututhibitisha na kutuchagua kuongoza mpira huu kwa miaka 4 inayokuja. Asanteni sana. Niwape pongezi wajumbe wangu wa kamati ya utendaji waliochaguliwa, hongereni sana. Lakini sio kwamba mmechaguliwa kwamba ni bora kuliko wale wenzenu mliowashinda. Hapana. Ni maamuzi tu ya kupiga kura. Wale mliogombea ambao hamkufanikiwa, kama nilivyozungumza awali, wote ni wa kwangu. Wote mko kwa ajili ya mpira. Na bahati nzuri wote ni wenye viti wa mikoa. Hata wale waliochaguliwa ni wenye viti wa mikoa, wengi wao. Naomba tuwe kitu kimoja, uchaguzi huu usitugawe. Nilikuwa na maneno mengi yanazungumzwa, nimeyasikia, lakini sikutaka ku entertain. Mengine nilizungumza zungumza na wale nilikuwa na wamudu mengine, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi umetoa picha tofauti na yale yalikuwa yanazungumzwa. Turudi tukafanye kazi. Leo sitaki kuzungumza mengi, isipokuwa tu niwaambie tunakwenda kufanya kazi. Tutaweka vigezo, nilishaelekeza vigezo hivyo, tunataka vifanyiwe kazi ili tuweze kuendeleza mpira. Sisi huku tushasimama kama taasisi, tunakuja chini sasa. Mna kazi kubwa sana ya kufanya. Na mwaka huu tunaanza. Nimeelekeza kamati ya tunzo, kuna vigezo watengeneze. Mkoa ambao angalau utakizi vigezo hivi vya mwanzo, tuanze na mwaka huu. Tayari kuna kazi inafanyika. Tuanze na mwaka huu. Kabla ya mwezi huu haujakwisha, tutakuwa na tunzo za TFF. Kutakuwa na tuzo ya mwenyekiti bora kutoka kwenye mkoa bora, na kuna zawadi ya shilingi milioni 10. Nia yangu nitakuwa natoa zawadi kwa yule aliyeshinda. Lakini tutakapokuwa tumefikia mikoa yote inafanya sawa sawa, tutakwenda kwenye vigezo vingine, lakini hiyo milioni 10 tutakuwa tunaitoa sasa iende kafanye kazi za maendeleo hasa kwenye vijana. Lakini hivyo hivyo kwenye vilabu, tutapita kwenye vilabu tuangalie club licensing, kitu gani kinatakiwa kifanyike, na soon hatutaangalia pia matokeo tu ya kushia uwanjani. Club licensing itakwenda itaangalia na vigezo. Kuna timu zitashuka daraja kwa kutokimiza club licensing. Lakini pia bali ya ushindi, Kuna timu nyingine inaweza ikawa iko bora zaidi kwenye miundo mbinu, program za vijana nini, utaratibu wa uendeshaji, lakini haitakuwa imepata zawadi ushindi kwenye ligi kule. Tutaitafutia zawadi kwa kuwa itakuwa na plani ambazo zitaleta tija kwenye mpira wetu. Vyama shiriki, mna bahati nyinyi, mko watatu watatu, wenzenu wako mmoja mmoja au wawili wawili, na nyinyi mtengeneze mpango mkakati. Mpango mkakati wa jinsi gani ya kuweza kuboresha lile eneo lenu, kama ni waamuzi, kama ni makocha, wachezaji, jinsi gani maslahi ya wachezaji. Nyinyi ndio wa kwanza kuangalia, je, hizo bima zimekatwa, zimefanywa nini? Lakini soka la wanawake sehemu kubwa tumefanya kwa sababu tulikuwa tunawiwa, lakini bado watu wa soka la wanawake hamkuwa na ushirikiano wa hivyo. Haya mafanikio mliopata mimi sidhani kama mnastahili kuyabeba. Kama sio utashi wa hawa waliokuwa wanaongoza mpira hapa, tusingeweza kufikia huko. Kwa hiyo tukae tupange. Sisi tushatengeneza mpango mkakati. Lazima tuwe na mpango mkakati wa mikoa, wa vilabu, wa vyama shiriki. Sisi bila kushirikiana na kufanya hayo yanayostahili, tukaja tukasubiri tukutane kwenye mkutano mkuu, tutakuwa hatujautendea haki mpira. Haya tuliyoyafanya na hayo tunayoyapanga kwamba tuyafanye kipindi kinachokuja, tukishirikiana kwa pamoja ndio tutafika huko. Kila mkoa uende kwenye wilaya zake uhakikishe wanafanyika. Kuna mikoa imefanya uchaguzi wa mikoa, wajumbe wa wilaya wamekuja kupiga kura, hawana hata timu kwenye ligi zao. Ligi ambayo kanuni inasemaje? Katiba zinasema angalau uwe na ligi ya wilaya isiyopungua timu 10. Sio mbaya, Tabora mkarekebishe huko, nataja na wengine wengine. Kama ligi za wilaya hazitachezwa, hakutakuwa na ligi za vijana, ligi za wanawake. Kama tulivyozungumza kwa maelezo yangu, tutakuwa na ligi za klabu kwa under 17. Tumefanya pilot, imekwenda vizuri. Tutatoa mwongozo kila mwaka. Tutacheza kwenye mikoa, tutacheza kwenye zoni, baadaye tutapata bingwa wa taifa. Bila kwenda huko chini hatuwezi kufanya hivyo. Vilabu vya ligi kuu vinatakiwa viwe na timu za underage ikianzia 20 ambayo tuna ligi tunafanya, vina under 17 ambayo itashiriki kwenye hizo ligi za mikoa, lakini pia na program ziende chini zaidi. Daraja la kwanza na la pili under 17 lazima iwepo. Isipokuwepo utakosa status. Ni vizuri tukahakikisha kwamba tunaufanyia kazi mpira, sio tuangaliane tu. Mtu utamwambia afanye ligi, atasema nitachezesha ligi, lakini anataka msaada kutoka TFF. Hata sisi tungeamua kusubiri msaada kutoka FIFA au CAF, tusingefanya lolote. Na rasilimali mnazo, mnachezesha ligi ambazo haziongezi tija. Ndondo za wabunge, waambieni wabunge ile ni wilaya yao, waingie kwenye program zenu, ana kombe lake liingie kwenye program. Lakini nyinyi mnaacha, alafu pia mnaacha wanaosimamia hizo ligi za wabunge hawako kwenye mfumo wa uendeshaji mpira, waamuzi wanaochezesha hawapo. Chama cha waamuzi, mrudi chini huko, mtoe maelekezo. Hamna mpira kuchezwa bila waamuzi ambao wanastahili.
Chama cha makocha, katibu atawaeleza. Bahati nzuri katibu ni kocha. Katibu, mbali ya kwamba tutakwenda kwa utaratibu, lakini naomba ukae kama marafiki zako makocha, zile konseni unazozijua zile ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu analia kila siku uwaeleze, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu naye ni kocha, ana konseni zake nyingi sana kwenye chama cha makocha. Tutabadilika kipindi kinachokuja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa zaidi. Tusipofanya hivyo hatuwezi kufanikiwa. Mahusiano, sisi kama shirikisho tuna mahusiano mazuri na wizara, lakini huko mikoani na wilayani hamna mahusiano mazuri kati ya vyama na serikali. Sehemu nyingine sawa, kuna viongozi ambao wapo wa serikali hawataki kuamini mabadiliko yanayofanyika, lakini wenzetu wa BMT tumeongea nao na wanatusaidia kuweza kurekebisha hilo, wale ambao hawako sawa. Sasa wabaki wao, sio sisi tuwe sababu. Sehemu nyingine tunaondoka kwa vurugu kabisa, tunakwenda tukifika tukiambiwa yale tunarudi tunabaki kimya, tunakuta kwamba sisi kwenye mpira ndio ambao tumekuwa na mapungufu. Tutatengeneza mfano wa katiba mpaka mkutano mkuu unaokuja, marekebisho ya katiba hayo yameshafanyika kwenye mikoa, na kama mtaweza mwende kwenye wilaya. Wale ambao mikutano yao iko due wakabadilisha katiba kutokana na mwongozo ambao utaletwa ili kuondoa baadhi ya migogoro. Tumetayarisha, tutakuwa na vikao vya kazi, katibu na makatibu wake, lakini hata nyinyi viongozi, lakini na vilabu tutafanya ili tuweze kuwa katika mstari mmoja. Mimi niwashukuru na niwaambie hatutawaangusha, isipokuwa tusipokwenda sawa sawa tutaburuzana.
Huo ndio msisitizo wa Rais Wallace Karia kwenye kipindi kingine cha miaka 4. Vitu gani ambavyo atajikita zaidi kuhakikisha kwamba soka linasogea mbele? Basi mimi ni kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia TFF TV na umejionea shughuli nzima ya uchaguzi ilivyokuwa pale Tanga, ambako sasa TFF ina viongozi kwa miaka mingine 4. Nakushukuru kwa wakati mzuri. Hii ni TFF TV, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa producer wangu Innocent Okama. Wakati mwingine, mara nyingine.